Hi Tanzania, call me Ricky Ricky the baddest presenter in town, Mr. Talented himself. Hii ni B24. Jukumu kubwa la B24 ni kukufikishia ujumbe popote ambapo ulipo Tanzania na nje ya Tanzania. Unaweza ukatupata katika social network, Instagram, Twitter pamoja na Facebook, lakini usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube B24. Utakuwa unapata habari zote za ndani na nje ya Tanzania, hususan ni burudani na siasa pia. Kwa nini K_CPO?
K_CPO ni historia ambayo imekuja kutokana na sisi wenyewe kundi letu. Kuna kundi tunaita wa Viraka. Kitambo hicho tunasoma, nazungumzia hapo tayari nishatoka shule ya msingi, tumeenda sekondari. So unajua kipindi kile sisi tunasoma tuko na makundi, unajua mara viraka vinani nini, unajua vile. Sasa katika kundi letu sisi tukawa na washikaji ambao walikuwa wanapenda sana kucheza cheza masuala ya nani ya kamari yani. Kwa hiyo ikapelekea kwamba mimi hapa nikaipata hilo jina kupitia hapo yani. Ndio lilikuja hilo jina K_CPO kwamba niko sipendi sana michezo ile wanaocheza cheza wao kamari nini nini, unajua. Mimi nikaambia kila kitu bwana, mimi niko sipo, mimi niko sipo, unajua? Sipo. Kwa hiyo sasa kuna siku ambayo nikaambia jamani, mimi niko sipo. Kumbe siku ambayo naambia sipo na walimu ndo wanatukamata. Alafu na mimi niko sipo kule upande ule lakini ndo ikapekea mimi hapa sasa ndo jina hilo likaja sasa. Washikaji kutoka pale akamwambia ah, oya K_CPO, K_CPO. Kwa hiyo hiyo sipo ikavuma imeenda, basi ndo ikawa KK yangu hiyo.
Nyimbo yako nimepata nafasi ya kusikiliza mara moja, lakini nikaona kuna kitu unacho ndani yako. Ngoma inaitwa Ndela. Kwa nini Ndela pia?
Ndela ni jina la msichana la Kiruga kidogo kwa tunapotokea huko.
Kilugha gani?
Kiruga mimi Mjaluo, unajua yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ni jina fulani hivi nikaamua ngoja nilitumie. Alafu pia kuna ukweli wake ndani yake. Hii nyimbo ukisikiliza, hii nyimbo ina ukweli kidogo ndani yake. Hiyo alikuwa na mke wake alikuwa anampenda sana, lakini ikafika kipindi yule mwanamke akafanyaje, akamsaliti kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya hela. Kwa sababu jamaa alikuwa ana kitu, alikuwa mshikaji alikuwa anajishughulisha na masuala ya kuvuavua haya mitumbwi nini, unajua. Kwa hiyo nikatumia hilo jina kama educate, wanasema wenyewe education kwa wale ambao wanaelewa kitu kama hicho. Kwa hiyo nikaamua kufanya hivyo.
Huu mwendelezo wa kutumia lugha za kimakabila tutegemee katika ngoma zako zote ambazo zitakuja hapo mbeleni?
Yeah, of course. Tegemea kwamba lazima tutakuwa na kitu kingine kikubwa, na zipo ngoma nyingi, zipo stock za kutosha, na tunajaribu kufanya kitu kizuri na producer wangu ambaye ni mzuri kabisa, na yeye tunajuana kwa sababu tunakaa karibu, tumekuwa sasa kama ndugu zaidi ya rafiki, unajua. Kwa hiyo tuna ngoma nyingi zinakaa zinakuja nzuri. Baada ya hii Ndela tutafanya kitu kingine kizuri. Nafikiri wakae karibu kusubiria.
Yeah.
Kuna kitu kimoja kinasemaga hivi. Wengi wape, au sio? Na wengi wape inakuja vipi? Kwamba soko kubwa sasa hivi linahitaji nini, au sio? Huwezi ukaimba sasa hivi malaria alafu watu hawapo kwenye malaria, au sio?
Yeah.
Utakuwa unachekesha mzee, si ndio?
Yeah.
Wengi wape. Ndio maana naambia kwamba mimi naimba kile kitu ambacho soko linataka, au sio?
Yeah.
Zipo ngoma zingine tumeimba vitu vingine, zipo nyingi, sema kwamba nina stock za kutosha.
Yeah.
Kwa hiyo zipo, lakini sasa tunaangalia sasa hivi soko linataka nini. Sasa hivi muziki umekuwa biashara bro. Kwa hiyo huwezi ukaimba kitu mradi tu unaimba tu afu ile, si unajua? Lakini zipo nyimbo ambazo zingine zinafanya zina mambo mengine. Lakini mapenzi ndo habari ya mjini, mtu asikwambie kitu. Hayo mapenzi unaweza ukaimba kwa staili yoyote nyingine, lakini ukazungumzia mapenzi kwa sababu ndio soko la muziki linalotaka, au sio?
Okay,
Mapenzi ndo yanarun dunia. Audio nimekuja kuitambulisha leo.
yeah.
Then video iko tayari, ipo tayari na tumeshaiachia YouTube, kwenye ukurasa wangu wa YouTube. Ukiingia unaipata ile ngoma. Pia tushaanza process za kuisambaza kwenye media TS, na pia process zingine kama hivi zinaendelea. Lengo ni kufikisha mziki mbele.
Ngoma ambazo stoku yako unayo sasa hivi. Kuna msanii yoyote ambaye umemshirikisha ambaye anafanya vizuri ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania?
Wapo.
Miongoni mwao ni nani?
Wakubwa wapo.
Ya, miongoni mwao ni nani?
Sasa hiyo surprise sasa.
Hata kama kuna birthday ya mwanao au nani mtu yoyote unataka kumfanyia nani birthday labda unataka kumfanyia, unampa surprise, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo lazima hiyo iwe surprise kwa mashabiki ambao watakaokuwa upande wangu kwamba bwana, kuna mtu yuko fulani, mtu fulani anaitwa mtu fulani, kwa hiyo anakuja, kwa mimi nawapa surprise kama nilivyowapa surprise Ndela. Yeah.
Wanakupataje katika mitandao ya kijamii?
Okay. Pale ukiingia una search Kcpo Kepher, yani ni KCPO Kcpo, alafu mbele unaandika Kefa ambayo ni KEPHER. Basi unakuwa unaipata ile ngoma, mambo mengine yanaendelea.
Okay.
Yeah.
Instagram, Twitter, Facebook.
Yeah, Instagram naitwa natumia KCPO_official.
Yep.
Yes. Na Facebook hivyo hivyo Kcpo na Kefa, ya unanipata.
Sehemu ambayo wewe unaweza ukamfanya Kcpo aweze kujulikana zaidi nje ya Tanzania ni kwenda katika akaunti yake ya Instagram, Twitter pamoja na Facebook, lakini usisahau kusubscribe katika chaneli yake ambayo tayari ameshakwambia, alafu utaenda kuiona ngoma yake ya Ndela vyema kabisa na ukamuongezea viewers na akafika sehemu ambayo yeye anahitaji. Kwa kumalizia, una kipi cha kuambia mashabiki zako?
Mimi ninachoomba ni kwamba naomba wanipokee, ndo nakuja. Ngoma ndo hiyo iko tayari. YouTube una search pale Kcpo Kefa unaipata. Pia naomba support kwamba mnisapoti mimi kwamba kile kitu ninachokifanya basi na nyinyi mkisapoti pia, kwa sababu kuna link yangu pale nimeiweka, kwa hiyo mshare nini. Pia kama kuna management yoyote ambayo inataka tufanye nayo kazi itakuwa vizuri, au manager mmoja ambaye anaweza kutaka kufanya kazi na mimi basi anakaribishwa ili tufanikishe kile kitu ambacho tunataka tufanye. Yeah, kwa sababu nina mengi. Nimejifunza kutenda kosa sio kurudia kosa, huo ni uzembe. Nimejifunza kutunza boma sio kubomoa ukuta, huo ni ubwege. Umenitanda kama tandabui, kwako mimi sichomoi. Umeniwamba kama ngoma nzuri, kwako mimi sikohoi. Na mimi nimesha sanda. Inatosha mzee.
Ni vionjo tu vya Ndela. Nadhani hapo amepiga kapela, umekuwa umefurahi zaidi hapo nyumbani ambapo unaiangalia B24 Online TV. So mi nadhani sina la ziada, lakini kama alivyotuambia amekuja na producer. Nadhani ni nafasi sasa hivi ya kumsikiliza producer ambaye ameitengeneza Ndela. Hapo tu umeisikiliza kapela iko hivyo. Sasa sijajua humo ndani biti ambazo zimepita na utundu mwingine ambao umefanyika. Mimi nashukuru sana kwa muda wako Kcpo.
Nashukuru sana bro. Tuko pamoja sana. Na siku nyingine mimi najua hapa nyumbani nitakuja kutambulisha ngoma mpya hapa nyumbani.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nashukuru sana mzee.
Karibu anytime, anytime.
Asante bro.
Huyo ni Kcpo na amefunga kwa hivyo kwamba tunawakaribisha wasanii wote wa ndani na nje ya Tanzania ndani ya B24 kuweza kutangaza ngoma zao kali ili ziweze kufika mbali mbali sehemu ambazo wanahitaji wao wafike siku moja. Kama alivyokuambia, tuko na producer ambaye ametengeneza ngoma ya Ndela na yeye tutamsikia kwa mtazamo wake. Je, ana nini cha kutuambia sisi hapa ndani ya B24? Ngoma ya Ndela pindi ambapo ulisikia for the first time, kitu gani kilikuvutia kuitengeneza?
Yaani cha kwanza, yani ngoma ya Ndela ilikuwa kama surprise kwangu. Jamaa alikuja studio, kulikuwa kuna project ya mtu mwingine. Kwa hiyo alipofika pale akawa amependa ile kazi ya wale niliokuwa nafanya. Kwa hiyo baadaye akataka nimsikilizishe beat. Katika zile beat alizo nilomsikilizisha ikaja beat ya Ndela sasa. Akaniambia bwana, hii beat kali sana. Yaani mimi hapa siko vizuri, lakini naomba tuforce nilicho nacho tufanye kazi. Kwa actually na mimi baada ya kumsikia nikaona da, huyu jamaa ana kitu, yani ana kitu. Unajua msanii mwenye kitu, afu mimi pia mziki ni passion yangu, kwa huwa na mtu kama anajua huwa napata kitu.
Yeah.
Kwa hiyo nikamwambia put out tufanye kitu. So tukafanya na mwisho wa siku tukaona bwana hichi kitu kikubwa sana unajua. Kwa inabidi tupige hatua zingine za kufanya kitu isogee, ikiwa kama ni kufanya video, lakini changamoto pia zilikuwepo kwa sababu kwanza ngoma haijafanyika studio moja.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tulianzia studio ambapo ilikuwa ni street mtaani kwetu yani.
Yeah.
Baadaye tukaja tukaimalizia studio nyingine Tamtam pale. So na wenyewe wakatupa support ya kuimaliza ngoma, ushauri nini, tukasapotiana. So mimi napenda ushirikiano na wasanii na watu ambao wananizunguka, ndio maana it means hadi leo ushirikiano umetufanya tunafika hapa B24, bado tunazidi kushow love na nyinyi mnazidi kushow love katika support zenu, so ni big up sana.
Yeah.
Part of kwamba kuua soko, yani kwanza producer kuwa na material ni sehemu yake ya kazi. Kuna muda producer ana msanii wa kumrekodi au kumfanyia kazi. Kwa hiyo akiwa studio huwa anafanya ile ni kama anajiongezea skills zake, yani anakuwa na practice vitu kibao. Kwa hiyo unakuta katika hisia zake muda huo kagundua dundo nini, kapiga kali, anaiweka. Kwa hivyo sio muda wote tunakuwa na msanii. Anapotokea msanii anakuja na idea yake tunafanya. Anapokuwa sina msanii studio, basi najaribu kuangalia na mimi uwezo wangu kujiongezea zile ile kufanya mziki uwe mkubwa. Kwa uwezo ukasema tu nikae mpaka nimsubirie msanii aje. Wasanii wetu wenyewe unajua anaweza akaja leo akakaa siku kadhaa hivyo, kwa unakuta afu studio ziko nyingi unajua.
Ngoma imetengenezwa street lakini ikaenda kumalizika studio nyingine pia. Kwa nini haikumalizika street? Kwa nini ngoma imetumia studio mbili?
Nipo street kule ya nikawa nimepata shavu la kuja huku studio ya Tamtam. Kwa baada ya hapo nikawa nimeongea na management ya huku Tamtam kwamba mimi na msanii wangu ambaye nishafanya naye kazi, so kama tutaweza kushirikiana kazi tuimalize hapa zeni tujaribu kuipush kwa brand ya Tamtam. Kwa hiyo ndo tukajaribu kujoin pamoja, uzuri wa jamaa walituelewa, tukasema sio mbaya, kazi yetu tuipush, ndo bado tupo kwenye michakato ya kuisogeza zaidi mbele. Tunashukuru kwa hilo.
Je, gharama ambazo wewe huwa unachaji pindi wasanii wanapokuja kufanya ngoma zinaendana na maproducer wenzako? Kwa sababu tumemsikia kwamba S2Kizzy yeye alisema kuna kiwango fulani anahitaji. Tumemsikia pia Mr. T-Touch yeye ana kiwango fulani ambacho anahitaji. Je, kwako wewe kiwango chako cha pesa kipoje?
Mimi sina constant bei ya msanii yani ile sometimes unajua kuna msanii anakuja studio anaomba, unajua anaomba bwana, kuna kiwango ambacho natoaga, lakini kuna mwingine anakuja anaomba, bwana mimi naomba unisaidie hivi na hivi. Kwa hiyo zingine nafanyaga kusaidia watu, lakini sio kwa ile ambayo mimi nawish kwamba niwe nayo kwamba hii hapa hii. Lakini kuna mwingine atakuja ataweza kulipia ile gharama yangu ambayo mimi nahitaji kuipata kwa muda, kuifanya kwa muda huo. Lakini most of them mara nyingi wana support, kwa sababu mimi wasanii wadogo wengi sana wanakuwa wananiface wengi sana. Kwa hiyo sometime hatuangalii pesa, tunaangalia uwezo wa mtu, kwa sababu mimi mwenyewe pia nimesapotiwa na kuna baadhi ya watu nahitaji niwasupport kama mimi ambapo nasapotiwa na nazidi kukua, na wenyewe nahitaji niwasupport wazidi kukua.
Sipo ametuambia kwamba miongoni mwa maproducer ambao alikuwa ana wish kufanya nao kazi ni wewe. Je, wewe kama wewe ulikuwa una wish siku moja uje kufanya kazi na K_Sipo au msanii mkubwa zaidi ya K_Sipo?
Yeah. Mimi wasanii wakubwa nishafanya nao kazi.
Miongoni mwao ni
Nishafanya kazi na Bele, nishafanya kazi na Country Boy, nishafanya kazi na Mo Music, nishafanya kazi na Best Nasso. Yaani wako wengi, wako wengi, wako wengi.
okay, hapo hapo. K_Sipo ni msanii ambaye nilipomwangalia na melody ambazo ametupa, ni msanii ambaye namwangalia ndani ya mwaka huu utakapoisha, ni msanii ambaye atakuwa na tuseme muonekano mkubwa zaidi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa Mo Music pamoja na Best Nasso ni miongoni mwa wasanii ambao ulifanya nao kazi.
Yeah.
Kwa nini wamepotea? Na je, kitu gani ambacho umejifunza kwa Mo Music pamoja na Best Nasso ili K_Sipo asije akaviiga vile ili atusue na awe juu kama alivyokuwa Belle 9?
Sidhani kama wamepotea, ila tu ni mipango ya kikazi. Yaani unavyosema sasa hivi labda kapotea afu kesho akatoa ngoma ukaisikia media, hatutasema amepotea. Ila kila kitu kina utaratibu wake na mipango ili kiweze kufika mahali ambapo kinatakiwa kifike. Bila kuiweka mipango huwezi ukafikisha jambo lako pale mahali unapotaka, au target yako ikafika kwa wakati. Kwa sometimes mtu anasizi kusoma nyakati na vitu ambavyo anatakiwa vifanye. Wanafanya kazi, washikaji kila siku wanashinda studio.
Umeshatazamia kwamba siku moja uje kufanya biti yako alafu baadaye ya K_Sipo kukushirikisha wewe, wewe ukamshirikisha K_Sipo?
Ndoto zipo. Kwa sababu mimi muziki naupenda. Na kama ndoto zipo, Japo sija plan nitafanya na nani au nitaachia project gani, lakini last time nishaachia nyimbo fulani hivi, yani nilifanyaga ikawa kama miaka miwili nyimbo ile ndani. Sasa watu wengi wakiwa walikuwa wakija studio wanasema, ah, Snasha nyimbo kali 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 sana, wewe unaiacha hivi nini na nini. Nikasema kwa sababu mnaipenda, mimi sijataka kuwa msanii, mimi as producer tu. Basi ngoja niwaachie mashabiki zangu wasikilize tu. Kwa nilifanya hivyo last year, nilifanya kitu kama hicho. Kwa hiyo the way nilivyofanya nikagundua mapokezi yalikuwa makubwa sana. Yaani wenyewe of course niliogopa. Ah, kumbe naweza nikawa msanii, yani kwanza tension yake ilikuwa kubwa tofauti na yani siwezi kuelezea yani kivile, lakini otherwise picha mimi ndo naiona unajua. Kwa hiyo attention iko so I wish mbele, ila sasa hivi bado nahitaji ni wasupport kwa sababu unajua nikisema nijipe sana nafasi kwenye kuimba nitawanyima wenzangu wanaoimba kama wakina K_CPO, wakina nani wengine, wasanii wengine kufanya mambo yao kwa upana zaidi, kwa sababu muda mwingi labda nitasema nijiangalie niko this time sihitaji sana kubase huko, labda itokee kuna umuhimu sana mtu kasema bana Snasha nataka hivi niangalie kweli, lakini sitaki nifanye afu mwisho wa siku ni keep busy, kwa sababu unajua ukianza muziki ka hivi kesho utapigwa show, jua kuna msanii uliacha naye project studio tayari unamlostisha, unaanza muziki utapigiwa hivi utafanyia vile, jua kuna msanii muda huo anahitaji kufanya kazi na wewe na anategemea wewe ndio tegemeo lake, umeelewa? Mfano kama hapa sasa hivi nitaanza hivyo, K_CPO atakuwa anapata muda kusema ah, ngoja nikamcheki Snasha, mimi nitampigia simu bwana nipo kwenye show. Kwa hiyo ngoja hawa tupeane nafasi zao, muda wangu ukifika nitafanya.
K_CPO ametuambia na ngoma nyingi sana. Ngoma zote tayari mmeshazirekodi?
Ngoma zipo, tunarudi pale pale, utaratibu tu na muda wake ukifika kila kitu kitakuja, yani kitakuja sawa, yani kwamba hichi sasa ya. Yani mimi muziki naufanya yani mpaka na enjoy, kwa sababu ndoto yangu kubwa kuja kufanya live na sio tena kubaki studio. Yani leo napigiwa simu njoo upige live nchi fulani, nchi fulani, nchi fulani. Yeah. Hiyo ndio focus yangu kubwa.
Producer gani wa nje au producer gani wa nje na ndani ya Tanzania ambaye anakuvutia pindi ambapo anakuwa anatengeneza mdundo wake?
Mimi nampenda jamaa mmoja, unajua yani producer kama yani Tekno unajua ni producer.
Yeah.
Tekno ni producer, alafu ni msanii pia, ila ukiangalia midundo anayopiga mpaka kuna muda nasema ngoja jamaa kwa nini anaweza tu akachagata huo usanii kwanza akafanya huo producer, unajua eh?
Tengeneza ngoma.
Lakini sidhani kama kuna watu wengi wanajua kwamba Tekno anapiga, kwa sababu kashapiga ngoma ya Davido. Ni producer mzuri, mimi nampa respect yani kwa nafasi yake, kwa sababu amejitosheleza kote kwenye kuimba, kwenye kuproduce, ila ni mtu fulani mjanja mjanja sana. Ukimfuatilia mjanja mjanja sana. Sasa na ujanja ujanja ndio unafanya watu wengi wana grow up. Kwa hivyo usipokuwa mjanja mjanja ukuwa kaa tu hivi umesizi sana, kuna vitu pia unaweza ukavikosa. Bongo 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 bwana, kwa sasa hivi bwana kwa bongo kidogo yani ananipa mshtuko kidogo, na feel flavor zake, na feel kimambo. Ya kimambo. Yani ana kitu fulani hivi ambacho muziki fulani hivi, yani nadhani watu wataelewa zaidi. Nadhani wanaomfuatilia Kimambo watajua safari yake, muziki wake unavyo sound, ana sound, napenda sound yake. Yani sound inavyo sound ya Kimambo iko very clear.
Malizia. Mtazamaji ambaye anaangalia sasa hivi B24 anataka kusapoti katika kazi zako, hususan ni Instagram, Twitter, Facebook, lakini pia aone miongoni mwa biti ambazo umewahi kuzifanya na kuziweka YouTube kama zipo, anakupataje?
Ukija kwenye akaunti yangu ya Instagram utanipata kama Snasher Snamatizi, Snasher S N A S H E R S N A M T Z, Snasher Snamatizi. Na akaunti zangu zote natumia jina hilo hilo na email yangu hivyo hivyo Snasher Snamatizi, ila unaweka @gmail.com. Yeah, hivyo. Kwa ukija kwenye akaunti yangu ya Instagram pale utapata pia na contact zangu kwa mawasiliano zaidi, ila naomba tu kwamba Tukipe zaidi kwenye kazi, mambo mengine baadaye. Yeah, asante. Hivyo tu simple.
Kwani umeshawahi kupata usumbufu?
Usumbufu wapo. Sasa mimi nyimbo zangu zinapokuwa zinapigwa kwenye TV, yani ile sana mabeki tatu, mabeki tatu, mimi nashangaa yani da.
Yeah.
Sio nakaa sana sana na TV.
Kwa nini sio ashua mabeki tatu?
Ah, unajua sio nakaa sana na TV, kwa hiyo ile
Kwa hiyo usumbufu mwingi.
ina yani hiyo ipo yani ipo yani si unajua ile sema sana unanidanganyaga yani unajua ile sometimes mtoto ni beki tatu afu jumba fulani la kishua afu anajifanya ni mpiga picha nini kwamba ni mwana wa kishua afu mwisho afu unakuja kugundua kwamba huyu ni bekitara.
Okay. Bwana mabeki tatu sehemu yoyote ambapo mlipo.
Ah, sio kwamba na wadisi, ila tu hawanitafutagi kwenye njia nzuri, unajua ile kwamba yani labda msanii anaiba.
Mimi nadhani producer tayari ameshatuambia kwamba mabeki tatu huwa hawamtafuti kwa njia sahihi. Yeye namba ameweka pale kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya kutengeneza biti za wasanii, lakini mabeki tatu wanakuwa wanamtafuta kwa lengo jingine tofauti na kutoa ngoma. Mimi nadhani kwamba huwa inakujengea pia umaarufu mtaani.
Yani hamna, yani hao ndo wamezidi, japo wapo wengine, lakini sio kwa ubaya, ila hivyo hivyo.
Okay, tayari ameshakwambia akaunti zake zote Snasha, unaweza ukampata kwa jina hilo hapo. So mi langu jina naitwa The Baddest Representing Town, Mr. Talented himself. Leo hii tulipata ugeni wa wasanii na producer ambao wanafanya vizuri sana ndani ya Tanzania, na I wish 2020 ni miongoni mwa wasanii na producer ambao wewe kichwani kwako utasema for the last time niliwahi kuwaona B24, ulienda kutambulisha Ndela, leo hii tunaona wanaowakilisha Tanzania himself. Follow me on Instagram, Twitter pamoja na Facebook official_Ricky_King, lakini pia YouTube pale unaweza ukakuta pia mahojiano haya, mbwembwe mbwembwe nyingi hivi na vile hivi na vile. Nyuma ya kamera amekaa Swale Swazi Master. Yeye amesababisha leo hii pindi la Kijanja liweze kufikia hapo katika macho yako na kujifunza vitu vingi juu ya producer na msanii ambaye leo alikuwa ametutembelea. Mimi nadhani sina la ziada. Nikushukuru kwa muda wako kuendelea kuifuatilia B24, lakini usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube B24 Online TV, itakuwa freshi sana.